Friday Night Live.
Friday Night Live, East Africa TV. Sagodi. Eh bana. Eh bana, mwanetu Baddest huyu hapa tayari.
Bwana bro. Yeah.
Amefika Friday Night Live.
Yeah.
Anayo Sagodi. Sasa nataka tuzungumze na wale ambao wamekuwa wakikulalamikia ama wakilalama kwenye mitandao kuhusu maandishi ya ukakasi ambayo Baddest anayo, ama vijana wa sasa namna ambavyo wanachora. Najua ndo game ilipo sasa, lakini ukisikiza Sagodi content ya tofauti kabisa, umepata comment nyingine yoyote kutoka kwa wadau, wanasema nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hem, tuanzie hapo,
Kwanza kuanzia kwenye aina ya idea au jinsi ya kufanya. Unajua mimi
idea na kile ambacho umekiandika, hamna utata utata kwenye Sagodi.
kwenye Sagodi hamna Sagodi, ujue tayari shanyoka ni Sagodi.
Yes.
Kwa topic hapo ni kwamba naimba vitu tu ambavyo mtu anaviwakilisha, anamuomba Mungu amfanyie. Kuna baadhi ya watu wanatumia maombi ya hivyo, ujue Mungu anamsikiza kila mtu. Kwa hiyo tulikuwa nawakilisha baadhi ya watu, kuna aina ya watu wanaotumia maombi ya design hiyo. Si lengo letu ni kufanya usanii. Tunatumiaje usanii? Kwa hiyo tunachukua aina ya watu, maombi jinsi wanavyomwakilisha mtu. Kuna watu kitaa hawezi kwenda kanisani direct, hawezi kufanya nini, ila huwa wanamuomba. Haimaanishi kwamba wakimuomba ajibu kwa sababu ya design yao ya kumuomba. So nimetumia content hiyo kuipata Sagodi.
Wewe unakwenda kanisani ama wewe ni,
Mi mtumishi kabisa.
najua nyumbani pale dini imelala sana. Baba ni padri ama ni mtumishi?
Ni pastor.
Ni pastor, na umekulia kwenye familia hiyo ya dini, huwa unapata wakati fulani kidogo
Ni pastor, yes. Yeah. Na vitu bado ndani vya kidini dini bado ninavyo.
usiniambie upako uko nao mzee wangu.
Upo.
Wewe tukemee kidogo, utusaidie kijana kama professional there.
Yeah.
Eh bana, ameshakuwa na mambo mengi sasa.
Au unasemaje mwenyekiti wa Tabata?
Mwenyekiti wa Tabata bila apigwe neno kidogo akae kwenye mstari.
Eh?
So uko na video vixen
Yeah.
kwa sababu alikuwa hapa muda mfupi uliopita, kwa sababu kuna video nyingine ameshiriki, hii pia ameshiriki tena.
Yeah. Yeah. Yes, yeah.
So soko fulani hivi linaendelea kukua la hawa wadada. Kuna miaka fulani ni kama walikuwa wanauza sura na watu wengi walikuwa wakijaribu kuwashauri.
Yeah.
Una deal nao vipi wewe katika video zako tofauti tofauti? Unazungumza nao mwenyewe moja kwa moja ama ni deal ambayo inabaki kwa director ama huwa mnafanya vipi?
Okay. Wengi nao watumia ni wengi wanakuwa rafiki zangu, ndugu zangu, lakini haimaanishi kwamba ndo hamna biashara. Huwa tunafanya biashara, lakini mara nyingi wengi ni watu, hata Sugar pia nilimcheki mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Okay.
Mimi ndo nilimcheki kwamba bana tuna chupa, tuna nini, tuna nini. Kwa hiyo bahati nzuri nafahamiana na watu wengi ambao nataka niwatumie kwenye kazi zangu. Kwa hiyo inanisaidia kuwakuta kidogo kiurahisi, maana ni shida kweli kuwapata watu.
Tofauti na hapo inakuwa tena Sugar, mchukua microphone tusalimie ba.
Inakuwa ni issue kuwapata. Kama ulivyosema soko lao limekuwa kubwa sana sasa hivi.
Ya, tena sasa hivi tena Sugar, nasikia sasa hivi mnafinya vibunda vya kutosha.
Kawaida.
Ni kama kazi yenu imekuwa rasmi sasa na wasanii kidogo wamekuwa na utulivu, wanawaheshimu.
Sure.
Si mwanzo tu simu inapigwa haraka uende kazini.
Ni kweli.
Hali iko vipi sasa hivi? Mnafanyaje kazi? Unaweza ukatueleza kidogo?
Hali kwa sasa hivi imebadilika. Kwanza watu wanatuheshimu na kwanza nishukuru kabisa serikali ya mama kwa kutuongeza kwenye kutuweka kwenye tuzo category ya Best Video Vixen of the Year. Mimi kama nilivyokuwa nominated, kwanza nilishukuru sana. Pili, imetufanya mtaani watu wanajua kwamba hii ni kazi rasmi na serikali wanaifahamu na kuitambua pia. Ya, kwa hiyo kwa sasa hivi yani mtaani wanatuheshimu na watu wanaona kabisa ni kazi na watu wanatambua kipaji chetu.
Wapi kidogo bado pana shida kidogo na panatakiwa kuwekwa sawa?
Sijui kwa wenzangu, unajua kila mtu kwenye kazi na changamoto anazopitia. Mimi kwangu niko sawa na namshukuru Mungu kwa kile kinachoendelea mpaka sasa.
Unapata malipo yako kwa wakati?
Kwa wakati kabisa.
Mavazi ya location yanatoka wapi?
Mavazi ya location ni tulivyokubaliana na director. Yeah. Ni makubaliano. Video zingine tunavalishwa, zingine tunavaa wenyewe. Yeah.
Ukivaa mwenyewe lakini mchele pia inabidi iwe namna gani vipi au?
Sure, muhimu hiyo.
Inabidi uongezeke kidogo sasa mwenyewe, yes.
Kwa sababu anatakiwa azingatie na nini.
Yeah, ukuaji.
So sasa hivi soko lipo, gharama yake iko vipi? Kwa mfano miaka 5 nyuma labda unaweza kusema ilikuwa kumpata vixen wa hali ya juu kidogo, daraja la kwanza unaweza kutumia labda 500,000 ama milioni 1.
Ndio.
Like, hali sasa hivi iko vipi? Gharama zenu zikoje?
Kiujumla?
Gharama zetu sio kubwa sana wala sio ndogo sana, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu pia, tunaelewa, afu hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo kila mimi hapa sijui wenzangu labda wana, mimi hapa nina management cha kwanza. Cha pili, sijawahi kushindana na mtu wala sijawahi kuwa mrahisi sana. Kwa hiyo ni makubaliano yetu, sina hela constant ya kufanya na mtu.
Nategemea tu na namna ambavyo mwenyewe anakuja, yes.
Na makubaliano ya.
Na kama tayari mko na management basi mchongo uko very serious. Kweli Sagodi ametusikia bana.
Godi. Sagodi anasikia bana.
Sagodi bana tusikiliza. Nini unataka kumwambia Baddest huyu hapa? Chochote kile. Mimi najua nduguyo bana, kazi anaendelea kuzifanya.
Afu ndugu yangu kabisa ujue Mbeya City.
Na wewe ni wa Mbeya pia?
Ndio.
Basi mmekutana ndugu hapa Friday Night Live.
Huyu ndugu yangu.
Mahakama Kuu ya Burudani. Sema kitu nakusikia.
Okay, kwanza kabisa Baddest ni mshukuru kwa kunipa video ya hivyo hivyo ambayo
Inama.
ni video ambayo imenifanya watu imeniongezea fan.
Hatari.
Yani imeniongezea watu wamenifuatilia.
Nasema ulikuwa unaenda mule, ulikuwa umeenda kama mtu fulani hivi umepagawa sana yani.
Katisha kajivuruga sana mule ndani.
Yani kwamba kwenye hivyo hivyo hatari.
Kwa hiyo ni shukuru management nzima ya Baddest na Baddest mwenyewe kwa kunipa nafasi kushoot hiyo video. Pili kabisa nimpongeze, kazi zake zinafanya vizuri. Nimpongeze pia kwa ajili ya tuzo na vitu vingine ambavyo anaendelea kufanya. Mwenyezi Mungu amtie nguvu na aendelee kufanya kazi vizuri. Mtaani wanamfuatilia na
Amin.
Amen.
wanamkubali sana.
Sagodi.
Amen Sagodi.
Ba dua hiyo kutoka.
Amen.
Naomba introduce kazi Baddest, tukatazame chupa usiku huu Sagod, tuende kwenye maombi kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah, bana. Baddest 47 aka Willy. Bana, achia goma langu jipya kabisa, video mpya kabisa inaitwa Sagodi. Iko kwenye cha kufanya, ingia kwenye app yako yote unayotumia kusikiliza music au kuangalia music. Andika Baddest 47 Sagodi itakuja pale. Na kwa mara ya kwanza kabisa unaenda kuitizama kwenye EATV.
Friday Night Live.
Wagwan.
Friday Night Live.